Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambapo serikali ya Tanzania na kampuni ya Barrick Gold zimesaini mikataba 9, ambapo pamoja na mambo mengine sasa serikali ya Tanzania itamiliki asilimia 16 ya hisa na mgawanyo wa asilimia 50 kwa 50 mapato ya kiuchumi na Twiga Minerals Corporation.
Katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Dr. John Magufuli amewakaribisha wawekezaji wengine kuja kuwekeza hapa nchini kwani ni mahali salama kwa wawekezaji. Taarifa zaidi na Darlene Saidi.
Hatimaye historia imeandikwa.
We imagine kutoka kwenye share ya 0 mpaka ukapata 16%, lakini pia faida itakayokuwa inapatikana ni 50-50. Ni ushindi mkubwa kwa maendeleo.
Rais Dr. John Magufuli akaweka wazi msimamo wake kuhusu makontena ya mchanga yaliyozuiliwa bandari ya Dar es Salaam yakisafirishwa kwenda nje ya nchi.
Hata yale makontena tuliyoyashika sasa, mfanye utaratibu mzuri, yarudi kwenye kampuni ya Twiga, mtafute wateja.
Awali, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi ameelezea kile walichokubaliana kwenye mazungumzo yao na kampuni ya Barrick.
Kuanzia tarehe 5 Julai 2017 sasa wawekezaji wote wa madini watapata leseni inayofanana kwa maamuzi ya Mheshimiwa Rais.
Mwakilishi kutoka kampuni ya Barrick, Mark Pistol, hakusita kuipongeza serikali ya Tanzania.
If you're an African, you have to love Tanzania. Tanzania represents everything that we in Africa love.
Mikataba 9 iliyosainiwa ni mkataba wa msingi wa makubaliano, mkataba wa menejimenti ya utoaji wa huduma, mkataba wa wanahisa wa kampuni ya Twiga Minerals Corporation, mkataba wa wanahisa wa kampuni ya North Mara, mkataba wa wanahisa wa kampuni ya Bulyanhulu, mkataba wa wanahisa wa kampuni ya Buzwagi, mkataba wa maendeleo ya mgodi wa North Mara, mkataba wa maendeleo ya mgodi wa Bulyanhulu na mkataba wa maendeleo ya mgodi wa Buzwagi. Darlene Saidi, TBC, Dar es Salaam.
Tukisalia katika sekta ya madini, wadau wa madini mkoani Geita wamempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa kusimamia vyema rasilimali za nchi kwa manufaa ya Watanzania, wakisema kuwa hiyo ni hatua kubwa na ya kihistoria.
Wadau hao wamesema kitendo cha serikali kufikia makubaliano na kampuni ya Barrick Gold na kutia saini mikataba 9 ya madini ni hatua kubwa ya kihistoria.
Na wengi walibeza kwamba haitawezekana, lazima tutakwenda kuondolewa, kuwekewa vikwazo kwa sababu tumekwenda kuchokoza makampuni makubwa. Lakini leo tuko tunashangilia kwamba tunakwenda kupata gawio, na mimi nashukuru sana. Sisi tuangalie hapa kama Geita tunapata zaidi ya kilo 500 kwenye soko kuu la Geita. Je, leo sisi katika uchimbaji wa kampuni ya Barrick hapa Tanzania, katika maeneo kuna North Mara, kuna Bulyanhulu, kuna Buzwagi na sehemu zingine ambapo wanafanya exploration, hususan Nyanzaga pale wanataka kuanzisha mgodi, hizo sehemu zote tunakwenda kupata gawio la 50% katika faida.
Kwanza, faida ya kuingia makubaliano ya asilimia 50 kwa 50, manake tunapata kile kilicho chetu asilimia 16, hata kama hatukuweka mtaji, lakini itakuwa ni faida ya kwetu. Bado ni chachu kubwa ambayo tutapata pesa nyingi sana itakayoweza kwenda kwenye elimu ya vijana, wavulana, wasichana, kupata pesa kuwekeza katika idara ya afya.
Naam, ni wadau hao wa madini mkoa wa Geita, mkoa ambao una historia kubwa na mimi ndio natoka kule kwenye madini. Wewe ni mnufaika wa madini pia.
Kabisa Mbozi, kama unavyoona saa yangu.
Lakini hujui anapotoka. Si ndio tumeumia kutengeneza madini haya. Kwa hiyo hatua zinazochukuliwa hizi Kwetu ni habari njema. Tunaye mchambuzi wa masuala ya kiuchumi kuangazia eneo hili kwa kina, Lulua.
Ndio.
Tujiunge na studio namba 2, Amini Anthony Mgeni akiwa na Gabriel Mwang'onda watujuze kwa undani kuhusiana na mantiki hii ambayo inafikiwa na serikali ina maana gani kiuchumi.
Gabriel, hatua kubwa ya uwekezaji takriban miaka 20 na katika sekta ya madini. Awali ulikuwa na ahadi utawanufaisha Watanzania, lakini mambo yalivyozidi kwenda ikawa ni machozi, vilio, jasho na damu. Uamuzi hii leo na yaliyofanyika katika Ikulu ya Dar es Salaam yanaweka historia katika sekta ya madini. Kwa tafsiri yake hii nini katika uchumi wa Tanzania lakini na Afrika kwa ujumla?
Yeah, kama alivyoweka umeweka vizuri sana kwamba si tu Tanzania. Haya ni mapinduzi ambayo yamefanyika kwa mara ya pili tena, kwa sababu tunatambulika kwamba Tanzania ni nchi ambayo imeleta ukombozi kusini mwa jangwa la Sahara kwa nchi nyingi za SADC na duniani kwa ujumla. Lakini ule kulikuwa ukombozi tu wa uhuru wa kupigania ukoloni, lakini kwa sasa tumefungua chapter nyingine, ukurasa mwingine mpya kabisa duniani. Unaweza ukatambua kwamba ni nchi nyingi ambazo bado ziko kwenye mikataba ambayo ni kandamizi sana kwa nchi ambazo zina resource kwa maana ya madini, kwa maana ya magesi na mafuta vile vile. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba Rais Magufuli amekuja tena kuiambia dunia bado Tanzania kuna watu ambao wana uwezo kama waliokuwa nao Mwalimu Nyerere. Naam.
Kamati wa Tanzania ilisimamia ikiongozwa na Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, lakini ukionyesha namna ambavyo walivyosimamia na ikafikiwa hatua hiyo. Lakini rais hii leo akisema kwamba bado Watanzania wapo wenye uzalendo na nchi yao. Hii ina tafsiri gani na kwa ni muhimu gani Watanzania sasa wasimame katika kuhakikisha kwamba wanaunga mkono juhudi hizi na kuhakikisha rasilimali zinabaki katika mikono yao?
Ni hakika, kwa sababu kama tukirudi nyuma mwaka 2017 wakati mabadiliko haya yanapelekwa bungeni kwa hati ya dharura, kipindi kile mtakuwa mliona kelele zilikuwa nyingi sana ndani ya nchi, nje ya nchi, na watu ambao walikuwepo wanatokea ndani ya nchi walikuwa wanatoa information kwa watu waliopo nje ya nchi ili waweze kuharibu taswira ya nchi hii, na kwamba zoezi zima lile lilikuwa ni zoezi ambalo linaenda kuwafukuza wawekezaji na kutakuwa hamna tena wawekezaji ule. Kwa hiyo leo hii imethibitishwa tena kwamba rais alikuwa sahihi na timu yake imeonyesha dhahiri kabisa kwamba wazalendo katika nchi bado wapo.
Rais alipenyesha sauti hii leo kwa watendaji wa Barrick kwamba wakaiambia dunia kwamba Tanzania ni mahali salama pa uwekezaji. Maamuzi haya yanafanyika na imezalishwa kampuni ambayo wengine wanaweza kusema ni kampuni ya win-win situation. Huyu anufaike, huyu anufaike, na kuza. Hii ni taswira gani inapelekwa katika dunia hasa katika uwekezaji?
Sote tunajua sekta ya madini imekuwa imeanza kukua mwaka 1999 hapa Tanzania na imekuwa miaka takriban 20 mpaka leo. Faida ambayo imekuwa ikipatikana kutokana na madini imekuwa ni ndogo sana, lakini kwa sasa ni ukurasa mpya umefunguliwa kwa sababu huko mbele ni kwamba kampuni ambazo zitakuwa zinafanya kazi katika uwiano sawa, kwa maana ya win-win situation, ndizo ambazo zitakuwa na going concern. Kwa wale wasibu watakuwa wanajua maana yake kwamba ili wewe uweze kuishi lazima una social capital. Social capital, wale watu wanaokuzunguka na serikali iwe comfortable, unaweza kufanya kazi kiurahisi. Utakuwa nakumbuka kuna magomvi, kuna wabunge wa maeneo yale walikuwa wanagoma na nini, lakini sasa watu wa Tanzania wanajua kwamba tuna share hii kampuni ni yetu, sio wazungu, ni ya kwetu sote, kwa tutailinda kwa pamoja. Hamna haja tena askari kwenda kugombana na raia namna ile.
Hatua ambayo inatajwa sasa itatua mzigo na Watanzania wataona rasilimali zao hususan madini yakileta maendeleo. Wakae mkao gani kuelekea huko?
Kuna namna mbili ama tatu za kuweza kuwanufaisha raia wa chini kabisa wa kawaida. Moja ni kodi. Pili ni lile gawio kwa maana ya share za Tanzania ambazo zipo kwenye kampuni yetu mpya ambayo inaitwa Twiga, na tatu vile vile ni kupitia kitu kinaitwa local content, kwa maana ya kwamba raia wa Tanzania wanatakiwa wachangamke sasa kuja kuanza kufanya uwekezaji kwenye kampuni hii kwa maana ya kutoa service na vitu.
Naam. Nikushukuru sana Gabriel Mwang'onda, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi. Maamuzi haya yanafikiwa wakati pale bungeni ukiwa umepitishwa sheria sasa inaitwa local content, ya kwamba sasa kwenye mnyororo mzima wa thamani katika sekta ya madini Watanzania wenyewe ama wazao wenyewe washiriki katika manunuzi na masuala mengine. Bila shaka hatua hii ni harufu tosha kwamba sasa rasilimali za Watanzania zi mikono salama. Kwako studio namba 1, Mbozi Katala na Lulua.
Lulua ile 50-50, 50 kwa 50, zile kelele za tunataka haki yetu.
Haki yetu.
Sasa una 50 yako, unataka haki ipi tena?
Ehe. Sasa ni wakati sahihi wa kwenda kuwekeza kama alivyosema mchambuzi. Na sio lazima uwekeze kitu kikubwa, ni kiasi kidogo tu, lakini kitakupa faida kubwa sana.
Safi sana. Magufuli huyo.
Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa ya habari. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM na serikali wametakiwa kushirikiana kwa karibu ili kuendelea kusimamia maendeleo yaliyopo nchini.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais Dr. John Magufuli, wakati wa kikao cha viongozi watendaji wa chama na jumuiya zake za mikoa na wilaya. Taarifa zaidi na Dorin Mlai.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wakimkaribisha mwenyekiti wa chama hicho Rais Dr. John Magufuli. Katika kikao hicho, mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Dr. Magufuli akatoa wito kwa viongozi wa chama na serikali kushirikiana.
Ndugu zangu, tutambue kuwa sisi ni wamoja na lengo letu ni moja, kuipeleka nchi yetu kwenye maendeleo makubwa na ya kasi zaidi, ili hatimaye tuufikie ukombozi wa kweli kiuchumi.
Msisitizo zaidi ukawekwa kwa viongozi wa CCM kuanzia ngazi ya shina kuangalia utekelezaji wa miradi inayofanywa na serikali ya awamu ya tano.
Lazima chama kikufuatefate. Kama hutaki kufuatwafuatwa na chama, ondoka, upishe tuweke watu wengine. Chama ndio waajiri, chama ndio wanataka kuangalia ilani ya uchaguzi yao inatekelezwaje. Watendaji wa serikali, na hili nataka kutoa wito, na Mheshimiwa Waziri Mkuu huko hapa, wasisitizeni viongozi wa serikali walioko na madaraka, chama lazima kitawafata.
Mwaka huu wa uchaguzi mkuu nchini, mwelekeo ukawekwa wazi kwa wagombea wa chama hicho.
Hilo ndugu zangu, tuache kugombana kwa sababu ya nafasi za uongozi, hususan kwenye ubunge na udiwani. Taratibu na kanuni za chama zipo wazi kabisa. Wakati ukifika mtatangaziwa, na wenye kuonyesha nia wataonyesha, na michakato ya ndani ya chama itatumika.
Lakini kuhusu wanachama wa chama hicho kujitegemea, mwenyekiti wa CCM Taifa akatilia mkazo.
Hatutaki chama kikubwa kama hiki kiendelee kuwa ombaomba na kuwategemea matajiri wachache ambao baada ya kujimilikisha chama na kukiweka mfukoni mwao. Na wahakikishia ndugu zangu viongozi, sitaruhusu hilo litokee kwenye kipindi cha uwenyekiti wangu.
Nje ya ukumbi huu nimezungumza na baadhi ya viongozi wa CCM.
Na leo tunapoelekea kwenye uchaguzi mwaka huu 2020, tunaenda kuonyesha namna gani Chama cha Mapinduzi kimekuwa ni chama imara.
Hususa katika kipindi hiki cha mwaka 2020, angalau Tanzania isonge sasa, isiwe nchi tena tegemezi.
Kwa mujibu wa taarifa katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali, kikao hicho kimehudhuriwa na watu 1780 na idadi iliyokusudiwa ilikuwa 1800.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.